Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Charles James Songoma, ni mwanafunzi pia. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa upande wa CASFETA. Mimi ni kiongozi wa CASFETA, ni katibu wa tawi CASFETA Katoro, pia ni katibu wa CASFETA kanda ya Katoro, jumla ya matawi 10. Pia ni mwinjilisti wa mkoa wa Geita. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Wakati sijahamia hapa nilikuwa naabudu TAG pale kwa TAG Mtoni kwa Didas. Nilikuwa kiongozi wa CASFETA, pia nilikuwa kiongozi wa shule, nilikuwa sekretari wa shule na hata sasa bado niko sekretari. Ukweli kazi zangu zote zilikuwa hazifanikiwi. Kila nilipokuwa nikisimama kwa ajili ya kufanya kazi zangu, kulikuwa na vipingamizi vingi. Nikianza na uongozi wa shule, ukweli nilikuwa napata kazi kiasi kwamba nilikuwa natamani kujiuzuru, lakini nilikuwa navumilia hivyo hivyo. Hata upande wa CASFETA vitu vyetu vilikuwa haviendi. Tulikuwa tukipanga maombi watu hawaji, kila tukiandaa ratiba tunazuiliwa, tukiomba kibali shuleni hatupewi, maana tulikuwa na mkuu wetu ni Muislamu. Kwa hiyo ikawa changamoto, nikatulia kabisa kwenda kanisani, nikawa siendi, nikawepo tu nyumbani. Jumapili nipo tu. Baadaye nikaamua kasema hivi sasa haya maisha ninayoishi yakoje? Lakini nilikuwaga nasikia habari za hapa kanisani, nilikuwa nasikia kuna mchungaji Charles, nilikuwa nasikiaga tu jina, nilikuwa simfahamu, japo nimekuja toka 2007 niko 2017 niko huko. Nikawa naendelea kusikiliza, nikahamia hapo karibu ambapo waga nasomea kila siku saa 3, nikawa nasikia mahubiri saa 11 alfajiri ukiwa unasoma. Baadaye siku moja nikaamua kukata shauri, nikasema ngoja na mimi nikaone aidha kuna nini au kipi kinachoendelea hapo. Nilipofika siku ya kwanza nilikuja nikarudi hivyo hivyo, sikujitambulisha wala sikufanya chochote, nikaomba tu, ila nilibarikiwa sana. Nikaja siku ya pili sasa nikaamua nikatangaza rasmi kwamba ninarudi hapa. Nimekaa hapa. Wanasema kwamba mtoto wa nyoka naye ni nyoka, kwamba ukikaa kwenye madhabahu ya moto na wewe utakuwa moto. Toka nimekanyaga hapa kuanzia shuleni, CASFETA na maisha yangu kiujumla, namuona Mungu. Maana sasa hivi CASFETA sisi tuna kibali kwa kila jambo, hata wengine wanazuiliwa, ila sisi tuna kibali. Wanafunzi nao waongoza mimi kwenye CASFETA wana moto sasa hivi, wanatamani kila siku wana